Basi Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Leo nimeongozwa kusoma Zaburi ya 131 na mstari wa 3. Biblia inasema, E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Hii Zaburi iliandikwa na Daudi. Daudi alijua kwa hii dunia wakati mwingi tunavunjika moyo, wakati mwingi tunasumbuka. Hata Daudi alingojea miaka 30 ndiyo akawa mfalme. Baada ya kushinda Goliath, it took 30 years for him to become king. Kwa hii dunia mambo mengi tutapitia, yatatuvunja moyo, mengine yatatusumbua, lakini sisi kama Wakristo tunaombwa na neno la Mungu ya kwamba tumtarajie Bwana tangu sasa na hata milele. Kitu cha kwanza, kwa nini tunatarajia Bwana? Ukitarajia mwanadamu utavunjika moyo. Ukitarajia saa zingine vitu vya dunia hii, saa zingine haviko. But let's put our hope in God. Kwa nini tunatarajia Bwana? Kitu cha kwanza tunatarajia Bwana kwa wokovu. Yeye peke yake ndiye anatusamehe dhambi, anatubadilisha na anatupa tumaini la uzima wa milele. Kitu cha pili, tunatarajia Bwana atakutana na mahitaji yetu kila siku. Tukiwa wakulima tunapanda, lakini Bwana tunamtarajia atupe mvua. Tukiwa wagonjwa tunatarajia Bwana atupe uponyaji. Mambo yakiwa magumu, ni Bwana ndio anatufungulia njia kila siku. Kwa hivyo kila siku tumtarajie Bwana kwa kusoma Biblia, kwa kuomba, kwa kwenda kanisani na kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Naomba tumtarajie Bwana tangu sasa na hata milele. Kila siku tumtarajie Bwana. Mungu wa amani awabariki. Mnapomtarajia Mungu akutane na mahitaji yenu na aongoze kwa kila jambo. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, umetusaidia kwa neno lako takatifu tukutarajie. Baba mwema, bariki jamii ya mtumishi wako Baba Askofu, bariki pia na mama, kumbuka pia na watoto wao wote na wajukuu, wabariki shambani na nyumbani na kazi zao zote. Na Baba mwema, umesema tukikutarajia Bwana hatutawahi kuaibika. Utasimama pamoja nasi na utatupigania katika kila jambo. Tulikutarajia ukatuponya, tulikutarajia ukatufungulia njia. Baba mwema, tutajiweka mikononi mwako tukiomba utuongoze kwa siku ya leo, na shughuli ambazo tuko nazo tukutarajie wewe na utufanikishe kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante.